Hujambo, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo nimekuandalia kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Karibu tena kwenye mjumuiko wa taarifa zetu, na moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, serikali ya Tanzania yaunda tume ya watu 14 kupitia changamoto ambazo zimeorodheshwa na wafanyabiashara wa Kariakoo. UN yahitaji dola bilioni 3 kuwasaidia waathirika wa vita ndani ya taifa la Sudani. Ola yaishutumu serikali ya Ethiopia kwa kuwashambulia, lakini Japan yaimarisha ulinzi wa mkutano wa G7 baada ya waziri mkuu kushambuliwa. Hujambo, karibu tena kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tayari nimekuandalia, ikiwa leo ni Mei 18 mwaka 2023. Serikali ya Tanzania imeunda tume ya watu 14, kati ya hao 7 kutoka kwa wafanyabiashara na 7 kutoka serikalini, kwa lengo la kupitia changamoto zote zilizoorodheshwa na wafanyabiashara hao. Wafanyabiashara wamemweleza Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kuwa vitendo vya rushwa vilivyopendekezwa au ambavyo vinavyoendekezwa na mamlaka ya mapato nchini pamoja na jeshi la polisi vinapelekea kuwakimbiza wafanyabiashara wengi kuikimbia nchi hiyo kibiashara. Wakati mgomo kufunga biashara katika soko la kimataifa la Kariakoo kushika kasi kwa siku tatu sasa, baadhi ya wafanyabiashara hao wamemwelezea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyefika kuwasikiliza jana kuwa viongozi wengi wenye nafasi serikalini hawapo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kujikwamua kiuchumi. Mmoja wa wafanyabiashara hao aliyefahamika kwa jina la Azizi Othmani amesema tabia ya ukamataji kiolela uliofanywa na mamlaka ya mapato kwa watu walioitwa vishoka inawaumiza wafanyabiashara, hali iliyopelekea kuwadidimiza kiuchumi na kushindwa kufikia malengo yao. Azizi alisema kawaida biashara takiwa ikue, lakini mnavyotufanyia mnatudidimiza watu wa TRA na mapato tunashindwa kuchukua kukua kiuchumi. Mfanyabiashara Juma Rashidi akizungumza kwa uchungu amesema utaratibu unaotumiwa na mamlaka ya mapato si rafiki kwao. Amesema hatua hiyo inapelekea kuwafukuza wafanyabiashara wengi, huku akiongeza kuwa baadhi ya viongozi wa mamlaka hiyo hawapo kwa ajili ya serikali bali ni kwa ajili ya matumbo yao binafsi. Na Umoja wa Mataifa siku ya jana Jumatano iliomba dola bilioni 3 ili kuwasaidia wale wote walioathirika na mzozo uliozuka mwezi uliopita nchini Sudani. Shirika la Umoja wa Mataifa la misaada ya kibinadamu limesema linahitaji dola bilioni 2.6 kuwasaidia wale wote ambao bado wako ndani ya Sudani, ikisema watu milioni 25 nchini humo wanahitaji misaada ya kibinadamu na ulinzi. Ramesh Suggestion, mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu na masuala ya kibinadamu mjini Geneva, pia ni mkurugenzi wa kitengo cha uratibu, alisema mapigano nchini Sudani yamekuwa ni ukatili kwa watu wa Sudani. Amesema mzozo huo umesababisha vifo vya watu wasiopungua 676 na idadi halisi inawezekana kuwa kubwa zaidi. Dola nyingine milioni 400 zilizoombwa zilitoka katika shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi ili kuwasaidia wale wote waliokimbilia nchi jirani wakiepuka mapigano nchini Sudani. Mkuu wa tawi la misaada la shirika la Umoja Mataifa kwa ajili ya uratibu wa masuala ya kibinadamu mjini Geneva alisema katika kikao kifupi siku ya jana Jumatano kuwa mapigano yamewalazimisha zaidi ya watu 950,000 kuyahama makazi yao na pia kuwalazimisha watu 220,000 kukimbilia nchi jirani. Taarifa nyingine inasema waasi kutokea mkoa wa Oromia nchini Ethiopia walishutumu serikali kwa kuanzisha mashambulizi makubwa ya kijeshi dhidi yao baada ya mazungumzo ya amani kati ya pande mbili kumalizika bila makubaliano. Jeshi la Oromo Liberation OLA lilisema vikosi vya serikali vimeanzisha mashambulizi kwa nguvu zote katika maeneo kadhaa huko Oromia baada ya mashambulio kumalizika mapema mwezi huu. Msemaji wa jeshi hilo Oda Tabrir alisema katika ujumbe kuwa shirika la habari kwamba hatua hiyo ya kijeshi ni kinyume na matakwa ya kulitunza hatua ya kijeshi kama ilivyotarajiwa. Ingawa hakuna sitisho rasmi, tunaliona hili ni jaribio la kupata nguvu na kutulazimisha kutukubali masharti yao, lakini wasifanye makosa kuhusu nia yetu ya dhati kwa amani kuwa ishara ya udhaifu, aliongezea.
Oda alisema Ola ifungua mlango kwa ajili ya kuendelea mashauriano, lakini aliongeza kuwa hakuna tarehe iliyopangwa kuhusu duru nyingine ya mazungumzo. Haikuwezekana kuthibitisha madai ya Ola na wawakilishi wa serikali kuwajibu maombi ya shirika la habari la AFP kutaka watoe maoni yao. Serikali ya Waziri Mkuu ya Abiy Ahmed na jeshi la Ola ambalo Addis Ababa limelitaja kuwa kundi la kigaidi kwa mwaka 2021 walianzisha mazungumzo yao ya amani huko Tanzania katika visiwa vya Zanzibar mwishoni mwa mwezi Aprili. Taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Ulinzi ni mkali sana katika kila mkutano wa G7, lakini mwenyeji wa mwaka huu Japan ina mengi zaidi ya kuthibitisha baada ya shambulizi la mwezi uliopita kwa waziri mkuu wa mauaji kwa mwaka 2022 ya waziri mkuu wa zamani Shinzo Abe. Takribani maafisa wa usalama 24,000 watapelekwa Hiroshima wakati wa mkutano, wengi wakitoka maeneo mengine ya nchi. Kabla ya mazungumzo ya Mei 19 mwaka 2021, polisi wa doria wamekuwa wakipitia kati ya vikundi vya watalii katika bustani maarufu ya Peace Park iliyoko magharibi mwa mji huo. Wafanyakazi wa usalama pia walikuwa wakipita kwenye eneo la mto ambapo unapita kwenye maeneo kama vile Atomic Bomb Dome kwa kutumia helikopta. Hatua hizo zimechukuliwa nje ya mji ikiwemo mji mkuu wa Tokyo ambapo kuna ujumbe wa onyo la kuwepo ulinzi mkali kwa ajili ya mkutano huo. Miji mikubwa nchini Japani kwa ujumla haina mapipa ya taka katika maeneo ya umma, lakini maafisa wa usalama wamekuwa wakifunga maeneo mengine yanaweza kuwa ni tishio. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili. Asante.